My friend, haujai expect. Kwa hivyo hakuna venye vurugu ingeletwa huko na ni matanga. Kwanza ni matanga ya prominent leader. So hakuna venye vurugu ingekuwa huko na kiongozi mkuu wako huko. Sisi Kenya Kwanza tunapenda amani. Kwa hivyo mahali kiongozi wetu wako, expect total peace, amani. Si
Bonga na Sir Newton.
Bonga na Sir Newton.
Embo tole tubongo tonge na sanimbu tuton. Siku zombo tote.
Bonga na Sir Newton, sauti ya Mkenya isikike.
Waingie kwa na vile Raila ameingia huko, tumeona Gachagua akasimama vizuri kabisa akamsalamia kwa heshima. Unaweza ongelea nini kuhusu hiyo?
Chenye mimi naweza sema ni moja. Ukishasikia maneno kwa mtu, haujasikia kwa mtu mwenyewe mwenye nafaa hiyo kitu ifanyikie, then my friend, jua hizo zote ni porojo na ni propaganda. Kwa hivyo Kenya propaganda imekuwa ni mingi. Sisi kitu yenye tunaweza tii ni ile kitu tumesikia president akisema. Akisema natoa unga ng'ambo na atoe unga ng'ambo ikuje, tunajua hiyo unga iko safe. Lakini wewe ukikaa tu mahali usikie ati oh, wamesema Raila akienda watamtoa mbio, ulisikia wapi? Ni wapi umesikia kwa national media wakisema hivyo? So sisi tulijua ni
Iliongeleka kwa vyombo vya habari, ndugu yangu, iliongeleka kwa vyombo vya habari. Gachagua mwenyewe alisema Raila akikuja huko atakuwa chini yake, watu wazimie kuja huko atakuwa chini yake. Sasa watu wengi sana wali expect mzee labda akienda huko kuna kitu mbaya itafanyika kwake, lakini kwenda huko tukaona anasalimiwa kwa heshima sana.
Hiyo ni kumaanisha ako under yule jamaa anaitwa Ruto, huyu mwenye wanaita Gacheta na so and so, inamaanisha hiyo ndio serikali. Kwa hivyo ukienda huko lazima ukue chini ya serikali. Bwana my friend, itabidi tukubaliane tu kweli. Ruto ndio commander in chief wa serikali. Kwa hivyo whenever you are karibu na commander in chief lazima ukuwe under commander in chief, si ni kweli? Sio ni kweli? So hakuna venye utavurugwa ukiwa karibu na commander in chief, hautavurugwa kwa sababu ukileta vurugu chenye utaona my friend haujai expect. Kwa hivyo hakuna venye vurugu ingeletwa huko na ni matanga. Kwanza ni matanga ya prominent leader. So hakuna venye vurugu ingekuwa huko na kiongozi mkuu wako huko. Sisi Kenya Kwanza tunapenda amani. Kwa hivyo mahali kiongozi wetu wako, expect total peace, amani. Si ni kweli? Mahali kiongozi wetu wako, expect total peace, yani usalama. Kwa hivyo tusidanganyane bana, tusidanganyane ati oh, president akifika hapa atatolewa mbio, oh, akienda huku Ruto oh, atamtoa mbio. No, propaganda tuachane nazo bana.
Swali yenye alikuwa anauliza ni Gachagua alikuwa amesema Raila akienda kwa hiyo matanga atatolewa huko mbio, na tu kuona akitishiwa anything like alifika tu na kwa heshima zake hadi rais mwenyewe alimsalimia. Gachagua mwenyewe hakuonyesha ati dalili kuwa ati Raila labda angevurugwa pale. Si ati tunasema rais, tunasema Raila Amolo Odinga. Walikuwa washamtishia hapo mbeleni wakisema kuwa akifika kule hata angeruhusiwa labda na wenyeji wa kule kuingia, wangemvuruga kwa maana wako wanamkubali kule, sio? Lakini kwa hisia yenu mnaona vipi kupokelewa kwake na kusalimiwa kwa heshima, hadi tuliona Gachagua kabisa na inama na msalimia. Kivyenu mlichukuliaje hiyo hisia?
Okay. Gachagua kusema ati Raila akikuja kutakuwa na vurugu ama kutakuwa na vita, hiyo haimaanishi ati sasa venye amesema ati hivyo ndivyo itakuwa. Hii ni siasa my friend, na kuna kitu inaitwa kuuziwa uoga. Lazima tuwauzie uoga kidogo, lakini si mliona venye alikuja alikaribishwa vizuri, yeah. So hii ni politics, si ati kuna wakisema ati wamemaanisha ni hivyo. Nyi watu wa ground ndio wakisikia imesemwa ndio wanafanya, unaona?
Propaganda, propaganda hizo
Yeah, lakini sasa wale ni viongozi, wale ni watu wanatumia akili, wanajua ingefanyika hivyo ingekuwa ni noma, unaona? So Raila lazima angekaribishwa vizuri juu pia yeye ni Mkenya na ni kiongozi.
na ni kiongozi.
Na swali lingine ni tunaona wale vijana wa Jacaranda kina Omosh kina Nuru Okanga huwa wanasema kama Ruto ni mwanaume anafaa basi amshike Raila ampeleke sel, alafu ndo watu waamini kuwa anamuweza. Kivyenu mtasema vipi?
Kivyetu hapa venye naweza kujibu wale, unaona wale akina Omosh, akina Nuru, akina nani, hawa ni watu wajui katiba, hawajui sheria.
Wanadhani ukiwa president, hata Raila akiwa president atatumia kulingana na venye yako.
Fanya chochote.
Hapana, kuna sheria my friend, na ule ni kiongozi. Unaona, hakuna vile Ruto anaweza weka Raila ndani.
Aje
Makosa gani? Unaona, ni wafuasi wa baba ndio wanaharibia baba jina.
hao ndio inafaa wawekwe ndani
Baba ana makosa. Baba ni mtu understandable, anaelewa na ni mtu tunajua mambo yake venye anafanyanga, lakini wafuasi wake ndo wanamchomea jina kabisa.
kabisa.
Swali lingine tumeona jana naibu rais Gachagua na president mwenyewe wakisema unga imeshuka, na nimejaribu kuzungazunga pale Naivas supermarket kama tatu hivi nakuta hiyo unga hakuna yenye alikuwa anaangalia. Unaweza react aje kwa hiyo maneno?
Mambo ya unga, wacha niwaambie,
Pia ndugu yangu wa nyuma hapa react on hiyo.
niko na kitu
Mi nikiongelea mambo ya unga, jana rais wetu amesema unga imeshuka mpaka 170 kutoka kwa 230, si ni ukweli? Na kusema hivyo ni ukweli, unga imeshuka, ni ukweli, lakini usisahau kuna wale wasee walikuwa wamechukua stock, unga ka imepanda, si ndio? Kuna wale wasee walikuwa wamechukua stock na hiyo stock yao haikuwa imeisha. Kwa hivyo lazima hao wafanye bidii ili wauze hiyo stock yao na ile tu ile bei mpaka waimalize iishe, alafu ndo sasa wachukue ile stock yenye Ruto alipunguza bei. Na ndio maana ukipitia Naivas pale na umeambiwa ni 220 ama 200, hiyo ni stock yenye ijaisha, ile yenye walinunua na ile pesa yenye ilikuwa imepanda, lakini unga imeshuka.
Alafu jana tuliona Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto alikuwa anabishana na Raila Amolo Odinga akimwambia kuwa yes, kihistoria Raila anamshinda, sio, lakini kikuja kwa maswala ya uchumi Raila hamuwezi. Alimaanisha nini akisema hicho?
Najua akisema hivyo alimaanisha yani Raila kwa historia, kwa ukweli Raila ameshinda Rais Bwana Samoei Ruto, lakini ikifika kwa uchumi, kwa kuchora, kitu alimaanisha ni yani yeye akikaa chini na Bwana Raila Amolo Odinga, akili yake inafikiria iko chap chap kushinda mzee. Yani kitu anamaanisha kuambia mzee ni mzee, wewe saa hii mi na think fast kwa sababu mi ni youth man kukushi.
nothing fast.
Ndio hivyo
Wewe ushakuwa mzee, tunakuheshimu, tulia, mi ni thinks twice. So hii story baba ametengeneza, lakini kwa saa hii Bwana Samoei Ruto ndo akona anaendelesha hii story na yeye ndo saa hii anafikiria mbele, na ndio maana ni ukweli kwa ground, yeye ndo kusema lazima afikirie mbele, ni ukweli.
anaendelesha.
Ya, nimeona watu pale social media wamereact kwa hiyo mambo yenu sana, wanasema mnatumia jina ya watu wa Jacaranda kama yani mna chase clout na majina ya watu wa Jacaranda ndio mjulikane.
Yeah.
What can you say about that?
Ni ukweli wamesema hivyo, lakini mi kitu mimi naweza sema watetezi wa serikali tayari ni maselebu. Hao wanakuanga maselebu. Sisi ni maselebu, hata kwa akaunti zetu ukitembelea sisi ni maselebu. Sisi tunachezeanga mamita.
Tulishatafuta uselebu.
Unaona? Alafu hii kitu si kitu tumeanza juzi my friend. Sisi ni maselebu hata kabla huyo Nuru Okanga aanze hizi vitu kwa media, si tulikuwa tunazifanya. Unaona? Sisi ukiangalia hapa mali tuko, sisi tumetembea na social justice. Sisi wenyewe ni wasanii, tunafanya usanii. So hatutafuti uselebu na watu wa Jacaranda. In fact hao ndo wanatafuta uselebu na sisi kwa kusema hivyo na kwa kututusi. Unaona? Sisi tayari si ni maselebu. Wana Kenya wanatujua, watu wa nje wanatujua.
Alafu tena nikiongezea kwa hiyo kwa nikijibu rafiki yangu kwa hiyo suala la Jacaranda, watu wa Jacaranda, nikijibu hilo swali lako kwa watu wa Jacaranda, watu wa Jacaranda waache kufikiria otherwise.
Si ni kweli?
Unafikiria out of the box. Kwa sababu gani? Sisi hatutafuti, hatu chase clout na nyinyi bwana, mwache porojo bwana. Nyinyi mnasikia vibaya kwa sababu mmepata watu wa kuambia ukweli. Najua mjawahi pata mtu wa kuambia ukweli, sisi tunawaambia ukweli. Muache siasa ya matusi, kwa sababu jamii yetu ya kesho ni sisi tunazaa. Wakikuja mneti waanza kupata matusi, hawa vijana wetu wadogo na wasichana wetu wadogo watatushinda kucontrol bana, na sisi ndio mababa wa kesho.
Sasa tuache kusumbua hizi akili na vitu za matusi kutoka Jacaranda. Hatutaki Jacaranda ikue ati sasa hiyo inajulikana kwa sifa za baba. Baba akiingia hapo ni mamawe, baba akiingia hapo ni tear gas, baba akiingia hapo ni watu wanakufa, baba akiingia Jacaranda ni wizi. Sasa mtaa wa Soweto wote na Kayole ijulikane ni mtaa mbaya kwa sababu ya Jacaranda. That is what we don't want. In fact, Jacaranda ni mtaa mzuri kwa sababu shule zinapatana hapo kila siku, shule karibu 20. Sio ni uwanja mzuri? Na sasa kama a piece of Jacaranda itachukuliwa na bunge lenye hatulijui mwelekeo ni wapi, nyuma ni wapi, kando ni wapi, then watoto wetu hawatakuwa na area smart ya kucheza. Hawa watoto wataingia mtaani waanze kuibia watu, na wanaingia kwa hiyo hiyo mtaa ya Kayole na Soweto wanaibia watu. So tuache kuoccupy space ya Jacaranda kwa vitu ambazo hazina mwelekeo, and I will stick to that. Kindly, uwanja wa Jacaranda, it's a recreational ground. It is not a ground for stupid bunges. Ama namna gani?
Na labda nikiweza kuuliza, kuna watu wengi wanasema mtandaoni au wafuasi wa Raila ama tuseme wafuasi wa Azimio wa kule Jacaranda wameweza kupata support kupitia ku represent Azimio, wameweza kupata support kutoka kwa Raila Amolo Odinga. Tuliona Nuru Okanga alipewa gari, tukaona kina Mosh wanapelekwa hadi parliament, wanakutana na kina Babu Owino wanapewa support, lakini wanasema ati nyinyi kazi yenu ni porojo tu, hawajaona mkisema labda mtu fulani amejitokeza kuwasaidia.
Ni kwa sababu sisi ile kitu tunafanya hapa, tunatoa sauti ya community. Unaona, we are a sound of community. Kwa sababu gani? Sisi ndio inafaa tuongee, wale watu wako hapo juu wasikie, wajue hapa chini kuna vijana wanaongelelea community. Hao wanafanyiwa hizo vitu zote kwa sababu wanaongelelea tumbo ya mtu, na the moment umeongelea tumbo ya mtu, ndugu yangu, huyu mtu atachukua hiki kidogo chake chenye anaeka kwa tumbo yako akupatie. Trust me, hata kupatia miaka yote. I will tell you this for truth and I will tell you this for free. Huyu kiongozi mnasifu, mnafanyia nini, hataishi milele. Sisi hatutaishi milele. Hii jamii inakuja chini haitaishi milele. So the moment unasifu tumbo la mtu, mtu anakugawia chake kidogo, jua hiyo ni makosa, na hiyo ni makosa ambayo imekataliwa mpaka kwa Bible, kwa sababu inafaa ufanye kazi upate chako, ama mtu akupatie asanti kwa sababu ya kitu kizuri umefanya. Si ati unapewa gari unaifikishwa kwa State House, na wewe mwenyewe digrii yako hata si ya kukanyaga kwa State House. Wewe mwenyewe hata masomo yako haikuruhusu kanyaga State House. Unafika State House kwa sababu ya kutusi president. Hiyo ni sifa gani? Hiyo ni sifa kweli? You cannot see president by abusing him, kumtusi na kila kitu kibaya, alafu unataka tena ukutane na yeye. How? Tell me. Eh? Hebu tuambie rafiki yangu, sema ukweli.
Kuna exclusive interview tumefanya na nyinyi juzi, nikapost video nikaona watu wamereact wanasema nyinyi ni wale wenye mliiba mbuzi za Mheshimiwa Uhuru. Mheshimiwa Uhuru kwa shamba lake. I hope mnakumbuka ile wizi ilifanyika. Hiyo shamba inaitwaje?
Inaitwa ile ya
North
Northlands, Northlands.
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 Ni ukweli nyinyi mlikuwa kwa hao watu waliiba juu watu wanasema waliona hizo sura zenyu.
Watoe ushahidi.
Okay.
Watoe
Ile kitu naweza sema hiyo siku venye kulifanyika, si waliona zile sura zilikuwa kwa zile sura zilipostiwa na mambuzi.
zilipostiwa,
Kama waliona mmoja wetu hapa, basi waseme, walete hiyo video.
Waseme. Walete hiyo video tuione, tunaitaka hiyo video.
Yeah. Hatuwezi kataa kama ni sisi, video lazima ikue.
Ndio hivyo sasa.
Juu ni kitu ilifanyika na ilisambazwa karibu dunia mzima.
Worldwide bana.
Yeah. So wale watu wenye walishikwa na mambuzi, hizo video ziko na tusidanganyane. Na kama ni sura yangu wenyewe unaniona niko na mbuzi, mimi nataka uilete hata saa hii.
Kuja utushike. Bana. Hata apeleke huko.
Hata utajipeleka.
Ama uende huko wafanye investigation kama wanaitwaje?
Wanasayansi.
Wanasayansi hao wamefanya. Kwanza Nuru Okanga naona ni mwanasayansi mzuri. Ashafanya sayansi kwa unga ya ugali akapata iko na nyege. Kwa hivyo hii kesi ya mbuzi ni kitu kidogo kwake. Akifika pale atatoa kila mtu mwenye aliiba mbuzi.
Ndio hivyo.
Lakini sisi hiyo siku tulikuwa na shughuli zetu za kufanya. Hakuna mtu alienda maandamano na hakuna mtu alienda kwa kiwanja ya Uhuru kuchukua mbuzi.